Bila shaka hujambo mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania, karibu katika habari kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Jina langu ni Samaila. Wakazi wa kijiji cha Det kata ya Nyaburongo wilayani Rorya mkoani Mara wameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kuunga mkono jitihada zao ili kufanikisha ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho. Wakazi hao wametoa ombi hilo kufuatia kukwama kwa ujenzi wa zahanati yao kwenye hatua ya linta, ambapo mbunge wa Rorya Lameck Airo amewataka wasikate tamaa na badala yake waendelee kuchangia ujenzi huo ili kusogeza huduma za afya karibu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Moses Matthew.
Wakazi wa kijiji cha Deti wilayani Rorya mkoani Mara wanalalamika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwa ajili ya kufuata huduma za afya katika vijiji jirani vya Chereche, Ochuna pamoja na Kowaki, na hivyo kusababisha adha kubwa kwa wananchi.
Yaani pale wanapoamua kwenda zahanati ya kijiji kule Chereche, kijiji mama, wanalazimika kutembea kilomita 7. Wanapoamua kwenda zahanati ya kijiji cha Ochuna, yule ambaye yuko mwisho wa kijiji analazimika kutembea kilomita 8. Na wanapoamua kwenda Kowaki Mission wanatembea zaidi ya kilomita 7. Umbali huu ni kero, ni mrefu na ni kero.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, wakazi wa Det kwa kutumia nguvu zao wanaendelea na ujenzi wa zahanati ambayo kwa sasa imefikia kwenye hatua ya lenta.
Kwa mfano sisi wazee tunapata shida sana tunapokwenda katika vijiji vingine vya mbali kutafuta matibabu.
Unakuta mwanamke anashindwa namna ya kufanya mpaka mwanamke itabidi ajifungulie hata barabarani kwa sababu ya umbali.
Ujenzi huo kufikia sasa umegharimu shilingi milioni 15 ambayo ni michango ya wananchi.
Kwa hivyo tunashukuru sana iwapo jengo letu litakamilika, kwa sababu itaondoa ile adha ya kupunguza vifo vinavyotokana na wamama wajawazito na hata watoto.
Katika jitihada za kukwamua ujenzi huo, mbunge wa Rorya Lameck Airo anaongoza harambee iliyowezesha kupatikana kwa shilingi milioni 12.
Kila mwananchi atakayetoka hapo ajue kwamba bajeti milioni 45 imepatikana milioni 12 na laki 8. Nina uhakika tutapaua, tutapiga riku na ikiwezekana sijui madirisha inawezekana.
Aidha, Airo amekabidhi hati 20 za kimila na kuwataka wananchi kukubali mashamba yao kupimwa ili kuongeza thamani ya ardhi pamoja na kupata hati za kimila zitakazowawezesha kupata mikopo katika taasisi za kifedha. Baadhi ya wananchi wa Det hawakusita kueleza furaha yao baada ya kukabidhiwa hati hizo.
Mpango mzuri wa serikali wa kuhakikisha kwamba hati miliki hata sisi tulioko vijijini kumbe tunastahili kupata kwa maslahi mapana ya mtu binafsi ambaye anaishi katika eneo hilo.
Naomba wananchi wote wa Deti wafuatilie hili zoezi ili waweze kupata haki zao za kimila ili ziwawezeshe katika kiuchumi.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya, Moses Matthew, TBC Mara.
Natumai kwamba wakazi wa Det, Ochuna, Kowak, Lorbimbe, Kamot pamoja na Marasibora watakuwa wanafurahia ujenzi wa zahanati hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameomba viongozi wa dini kuwasaidia waumini wao kuwabaini fursa za kiuchumi ili kujiletea maendeleo badala ya kulalamikia ugumu wa maisha. Makonda ameyasema hayo katika hafla ya chakula cha jioni na viongozi wa dini jijini Dar es Salaam na kusema viongozi wa dini kupitia madhehebu yao wanaweza kubadilisha waumini wao namna ya kuwa na mawazo chanya ya maendeleo ikiwemo ulipaji wa kodi. Taarifa zaidi na Ngarayai Kimosa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameitumia siku ya kufungua zawadi Boxing Day kujumuika na viongozi mbalimbali wa dini kujadili mambo ya amani, mshikamano, umoja na uchumi kwa maendeleo ya waumini na taifa kwa ujumla. Katika hotuba yake kwa viongozi hao, Makonda ameiomba viongozi wa dini kuendelea kufundisha mafundisho yatakayolenga kufungua fikra za watu, kutambua na kuchangamkia fursa zilizopo nchini katika kujiletea maendeleo yao wenyewe.
Tuna polisi, tuna mahakama, tuna magereza, lakini mimi nimekuja kugundua Bila watu kukombolewa katika fikra zao, bila watu kufanywa upya mindset zao, magereza hayatatosha na wala polisi hawatatosha, kwa sababu kazi itakuwa ni ngumu kuliko. Lakini endapo mioyo yao itaponywa kwa neno la Mungu ambalo nyinyi viongozi wangu mnatufundisha, tukalifanyia kazi kikamilifu, ni matumaini yangu hatuhitaji kuongeza tena magereza, wala hatuhitaji tena kujenga majumba na kuweka mageti. Hatuhitaji kuweka mpaka na mbwa wakali na kuweka na umeme. Hizo ni gharama zote zimeongezwa, sio kwa sababu ya utaalamu na usasa, hapana. Ni kwa sababu shetani yuko kazini na sisi tuna wajibu wa kumdifiti kwa jina la Yesu Kristo. Rais wangu Magufuli ataendelea kutangaza tunaenda vizuri, lakini kama wewe hujamuonyesha muumini wako huo uzuri ukoje, muumini bado anasema tunaenda vibaya.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini wameshauri viongozi wenzao wa dini kupendana na kushikamana pamoja na kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na viongozi wa serikali katika ukuzaji wa uchumi kitaifa.
Kwa hiyo tunashukuru sana juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhimiza ufanyaji wa kazi kwa slogan ya pekee ambayo inasema hapa kazi tu. Na kwa kweli kuna haja ya kuwajibika. Na kwa ajili hiyo tunapofika hatua ya kuwahimiza, sisi viongozi wa dini tuna watu wengi tunaowaongoza, tunahitaji kuwahimiza kufanya kazi kwa bidii, lakini pamoja na kufanya kazi, sisi kama viongozi wa dini huko tunawahimiza kutoa matoleo, kumrudishia Mungu zaka yake takatifu na kutoa sadaka, lakini tusisahau kuwahimiza kutoa kodi ya serikali.
Mheshimiwa Paul Makonda, kama hili limewezekana, ninaamini vile vile inawezekana kwa viongozi wa vyama vyote vya siasa kukaa pamoja kama hivi. Jambo hilo likija kutokea, Mungu amesema ndipo alikoamuru baraka.
Kanisa tuna nafasi ya kusimama kwa sehemu yetu kuwa sehemu ya habari njema. Niseme wazi kama kanisa kwa serikali, kwanza tunatambua juhudi mnazozifanya, lakini pili tunawaombea. Tatu, hatutaacha kuwahimiza watu wetu kila mmoja kuwajibika katika sehemu yake ili kanisa kuwa sehemu kamili ya habari njema.
Ngarayai Kimosa, TBC, Dar es Salaam.
Shukrani sana Ngarayai Kimosa kwa taarifa hiyo, lakini pia hongera sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa sababu kuunganisha viongozi wa dini pamoja ni kuunganisha Wakristo pamoja, na hilo pia linaweza likaleta maendeleo sana, lakini pia kuhimiza ulipaji kodi. Tuangazie taarifa nyingine. Tunaambiwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo ametoa wito kwa viongozi wa dini kuhubiri amani ili kuijengea jamii bora yenye kudumisha upendo na mshikamano. Jenerali Mabeyo ametoa wito huo katika ibada ya misa ya kuzindua kanisa la Mtakatifu Petro Kigango cha Kiloleli, parokia ya Ilumya, wilayani Busega, mkoani Simiyu, ambapo amesema amani ni msingi wa maendeleo kwa taifa lolote duniani. Pasco Michael anatujuza kwa taarifa ifuatayo.
Ibada ya misa ya kuzindua kanisa la Mtakatifu Petro iliongozwa na askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu. Katika ibada hiyo iliyohudhuriwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro na viongozi wengine wa serikali, ambapo Jenerali Mabeyo amesema swala la amani ni jambo la msingi kwa kila mwananchi.
Viongozi hao wakizidisha hilo, waamini wote wafuate, kwa sababu wao wanawaamini zaidi, nchi yetu itaendelea na utulivu. Utulivu huu tunauhitaji ili tupate maendeleo, kama viongozi wetu vile vile wanavyosisitiza wa kisiasa kwamba tuwe na utulivu ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu hakuna shughuli mtu atakayozifanya kama hana utulivu nyumbani kwake.
Kwa upande wake mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro kwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka wamezungumzia mchango wa dini katika kupunguza vitendo vya uhalifu na mauaji ya vikongwe kupitia mahubiri.
Haya maeneo nayafahamu, haya maeneo ya Simiyu kuna tatizo sana la mauaji ya vikongwe, na yanafanyika kwa sababu utakuta watu wengi hawana imani ya dini, hawana uoga wa Mungu.
Sasa haya makanisa yakijengwa kwa wingi sana, misikiti ikijengwa kwa wingi sana, itasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi naamini kwamba jamii ambayo katikati yake wanaamini uwepo wa Mungu, ni dhahiri kabisa mambo ya mapanga, mambo ya risasi yanakuwa Amewasa Watanzania kuweza kukaa kwa amani, kwa upendo, bila kufanya mambo ya visasi au matukio yote ambayo yanaweza kuhatarisha hata amani.
Naomba tafadhali kwa
Akibariki na kutabaruku kanisa hilo, askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Liberatus Sangu amewataka Watanzania kupendana na kuacha mioyo binafsi na makanisa yasitumike kama majukwaa ya kisiasa.
Neno msamaha linahitaji sadaka, linahitaji kufisha nafsi na ubinafsi, linahitaji upendo. Palipo na msamaha pana umoja, pana uelewano, pana ustawi, lakini palipo na kisasi hapana maendeleo. Nyumba ya ibada na kamwe isitumike kama jukwaa la wanasiasa. Ni kufuru, ni kumsaliti Mungu, ni kunajisi kanisa la Bwana.
Askofu wa jimbo Katoliki Shinyanga Liberatus Sangu amelibariki na kulitabaruku. Kutoka hapa katika kanisa hili la Busega mkoani Simiyu, Patrick Michael wa TBC.
Na mtazamaji, unaambiwa palipo na msamaha kuna umoja, lakini palipo na kisasi hapana maendeleo. Tuangazie taarifa nyingine. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini limewataka Watanzania kuepuka vishawishi vya namna yoyote vinavyoashiria kutaka kuvunja amani ya nchi. Wito umetolewa na Inspekta Peter Wambura aliyemwakilisha kamanda wa polisi mkoa Lindi katika tamasha la uimbaji lililofanyika kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Asheri Chilewa anatujuza kwa taarifa ifuatayo.
Akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Lindi ACP Pudensiana Protas, Inspekta wa polisi Peter Wambura Marwa ametoa rai kwa Watanzania kudumisha amani wakati wote hata baada ya sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kadiri tunavyoenda tunaendelea kusherehekea sikukuu hizi, tunaomba tuendelee kudumisha amani kuanzia ngazi ya mtu na mtu, familia, mkoa, taifa na hata dunia nzima. Usikubali makundi yoyote yale ya kushawishi kuivuruga amani tuliyonayo.
Inspekta Wambura ametahadharisha kuwa yapo makundi yanayoshawishi baadhi ya watu kufanya vitendo vinavyoweza kuvunja amani. Amewataka Watanzania kuwa makini.
Wale wanaotushawishi tupoteze amani hii tuliyonayo, nia yao wakati tunapigana, wao wanachukua rasilimali zetu na wao wanatuletea silaha tuendelee kupigana. Na kwa kuwa wakati huo mnakuwa hamzalishi, hamna pesa za kununua hizo silaha, basi wanawaambia tunawaletea silaha, lakini nyinyi tupatieni rasilimali zenu.
Aidha, amepongeza mikutano kama hii inayohimiza upendo, amani na mshikamano.
Tunashukuru watu wanapokutanika namna hii, kwa maana kwamba wanakutanika kumsifu na kumwabudu Mungu wao, na wametumia muda wao vizuri kuliko vile ambavyo wangeweza kukutanika kwenye makutaniko mengine na kushawishika kutenda vitendo vya kihalifu.
Naye katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo mkoa wa Lindi, Mchungaji Daniel Kambawaida, amepongeza umoja wa watu wa Lindi ambao pia unaashiria uwepo wa amani ya kutosha, huku Mchungaji Wiseman Simwinga akilishukuru jeshi la polisi kwa kulinda amani wakati wa sikukuu ya Christmas.
Umoja huu unatudhihirishia kwamba katika mkoa wetu wa Lindi amani ni ya kutosha. Ndio maana tuko mahali hapa tokea saa 8 mpaka muda huu, hakuna hali yoyote ya tafrani wala nini. Tuna amani ya kutosha, kila mmoja katika nafasi yake na mahali alipo, basi akadumishe hiyo amani na yeye awe mjumbe mzuri wa amani.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako pamoja na sisi kama makanisa. Tuliona tangu mkesha wa Christmas ulituma vijana na makundi mbalimbali kuhakikisha usalama kwenye makanisa na kuta zake na ndani ya makanisa.
Naye mratibu wa tamasha la uimbaji linalofanyika kila mwezi Desemba mjini Lindi, Majolo Mwigowe, amesema lengo ni kuwaleta pamoja wanalindi ili kutafakari ukuu wa Mungu na jinsi alivyoupenda ulimwengu, na vivyo iwe chachu kwa Watanzania wote kupendana. Kutoka uwanja wa Ilulu hapa Lindi, ni Ni Asheri Chilewa.
Shukrani sana Asheri Chilewa kwa taarifa hiyo kutoka Lindi. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, lakini baadaye tena tutarejea na habari kutoka mikoa mbalimbali. Mimi ni Sam Maila.
Husema ukiwa na rafiki asiye na msaada kwako, ni bora kuwa peke.